Sehemu ya kwanza ambayo niliongea namna ya kufikiri, nilikuwa nimekupa tu vitu vichache ambavyo labda vinaweza vikakusaidia namna ya kufikiri kwamba nini unahitaji. Kama labda kwa njia moja au nyingine haukuweza kufanikiwa, ni kwamba ukitaka kufikiri, tafuta sehemu tulivu nzuri, haina kelele, kwa kujifunzia, wakati unajifunzia. Lakini ukishakomaa hata sehemu ya kelele unaweza kukaa na ukatafakari jambo lako na ukalimaliza. Lakini kitu cha pili ni kwamba tenga muda wako wa kufikiri. Na hauna formula kwa mtu anayeanza akiwa na dakika 5, 10, 20, lakini maximum dakika 15, lakini baadaye ukiendelea unaweza pia ukaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vitu, na wakati umekaa hapo hakikisha una kitu chako cha kuandikia idea za kwako. Na kale kadude katunze, unajua diary zinakuwa nzuri, haiwezi karibika ikatupwa. Na sehemu ambayo unaandika mawazo yako inaweza ikawa ni sehemu nzuri sana ya kuitunza, ni hazina. Kibubu chako unaandika sasa, kibubu cha mawazo ambacho unahifadhi mawazo yako huko na kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Sawa. Sasa leo kwenye Harris Kapiga YouTube channel sehemu ya pili, nataka tuendelee mbele kidogo mimi na wewe. Na nakumbuka niliongea vitu vinne: sehemu, muda, vifaa unavyotakiwa kuwa navyo ambayo ni peni na kadude kazuri ka kuandikia ambayo unaweza kuwa umekahifadhi sehemu vizuri zaidi. Sawa. Alafu cha tatu nikasema ukianza kufikiria kitu chako kimoja, usifikiri hichi hiki, tafuta kitu kimoja. Si umenielewa ninachokiongea? Kitu kimoja tu. Hicho kitu kimoja kinaweza kikakusaidia kukupeleka mahali ambapo kiukweli utafurahi zaidi. Kwa mfano, mimi huwa ninachokifanya nikwambia ambacho kilinisaidia kufanya. Nikawaza nafanya MC kwenye harusi, nafanya mara 5 kwa wiki, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hardly watu ambao unakutana nao kwenye harusi kila wiki labda ni 300 na kwa wachache, lakini wengine za 500 mpaka wengine harusi kubwa zina watu 1000. Sasa mimi nikawa nafikiria, nikaamua kufikiria. Ndio maana nikwambia nakupa siri moja tu. Nafikiria sasa hawa watu nakutana nao Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Let's say tuchukue wastani wa watu 300 tu, tuachane na watu 300 tu. Kwa 300 mara 5 una watu 1500. Sio, unanielewa? Watu 1500 unakutana nao kwa wiki. Of course kuna watu ambao wanakuwa wamekulipa ile hela ili uweze kusimama kufanya MC, lakini wale watu 500 unawatumiaje? Hiyo mimi ndio ni fikra ya kwangu. Kusema, how can I utilize this 1500 people, watu 1500? Of course naenda kutoa service ya MC, lakini kitu gani cha ziada kinaweza kawepo hapa? Unakumbuka niliongea nawe nikakwambia kwamba lazima ujue umeletwa duniani kufanya nini. Kazaje? Kwani mimi duniani nimeletwa kufanya nini? Tumeletwa kuongea. Lakini sasa nawezaje nikafanya? Akasema okay. Nilikwambia kuna sauti moja ndani inatokaga sana. Ukijiuliza maswali kuna majibu mengi sana yako kwenye akili zetu yanashuka yanaendelea mbele. Kwa mimi baada ya kusema kwamba hawa watu 1500 naweza nikawatumiaje kuniongezea kipato? Kwa hiyo kuna kasauti kakaja na tap. Kwani usiandike kitabu? Sana andika kitabu gani? Kwani unaenda kufanya nini pale? Kwenye MC ni ndoa? Na wewe kwenye ndoa umekaa muda gani? Sio ukawa na experience. Sawa, kwa hiyo unaweza ukaandika kitabu cha ndoa. Kweli? Okay. Naandika ndoa. Sawa, naandika ndoa. Wale ni wawili, mke na mume ambaye wanaweza wako kwenye harusi, lakini kuna watu wengine ambao wanawazunguka. Sasa kama nikiandika tu kitabu kimoja cha ndoa, lakini je, yule bibi harusi nakuaje? Okay, bibi harusi namwandikia nini? Okay. Kwani kuna jamii, kuna kitu gani ambacho kinasumbua? Okay. Kwa experience yako, mama yangu na mke wangu kunaweza kuwa kuna kitu pale ambapo kunatakiwa kiweze kutengenezwa vizuri. Okay. Kwani huwezi kuandika kitabu pale? Naandikaje kitabu? Nini cha kufanya? Mkwe wako wengi wakiolewa, wakiingia kwenye ndoa wanakuwa hawapendi mama wa mume zao. Kwa nini? Labda inaweza kuwa kuna sababu ambazo zimesababisha, au kunaweza kuwa kuna kutofautiana, alafu wakakatiana kabisa na wakachuniana papa. Okay. Basi kumbe hapa naweza nikaandika kitabu kinachosema okay, kinachosema nini? Kinachosema upendo kwa mkwe. Wow.
Lakini kweli je, kama kuna kumetofautiana na mke wangu na mama yangu, je, ina maana tu ni mke wangu na makosa? Hapana, inaweza kuwa mama yangu na makosa na mke wangu na makosa. Kwa hiyo kuna mke wangu anamhitaji mama yangu, anamuita mkwe. Kwa hiyo inabidi niongee na wamama wa wanaume ambao walioolewa wanaita wakwe. Okay. Kwa hiyo nataka niandike kitabu hale. Hasa itakuwa kweli za mama mkwe. Sijui unanielewa? Katika kufikiri kwangu ninawezaje nikawatumia watu 1500 nao kutana nao kwa juma, na ni wakariba tofauti, lakini kwa sababu mimi nafanya MC na ile MC yangu ni ya watu ambao wameoana, basi kwa hiyo kumbe nimepata product zangu hizi tatu. Ya kwanza, vitu ambavyo havitakiwi kwenye ndoa, nikaita kitabu changu Sumu za Ndoa. Cha pili, yule mlengo wa bibi harusi yule, ili kumjengea uwezo mzuri lazima niandike kitabu chake amesema kwamba 10 reasons why should you love your mother-in-law. Sababu 10 kwa nini umpende mama mkwe wako au mama wa mume wako. Ya tatu, mama wa mume wangu, mama wa mume, I mean, mama wa mume anaweza kawa pia kwenye harusi yuko. Kama mama wa mume yuko kwenye harusi, kwa maana hiyo pia huyu ni mama mkwe. Kweli za mama mkwe. Kwa nimepata vitabu hivi. Hivi vyote vimetokana na kufikiri na vimeongea ndani kwangu. Kwa hiyo bado sijavileta katika uhalisia. Sawa, sehemu yangu ya pili katika kufikiri ndio nimefikia hapo kwamba nilitoka mwanzoni nikatenga muda, nikatenga sehemu ya kufikiri, nikatenga vifaa na nikawa na wazo moja la kufikiria. Sawa. Katika ile wazo la kufikiria nimelichukua sasa ile wazo la kufikiria, nimefikiriaje ile wazo la kufikiria? Nimeona kwamba audience ambayo naitumia nikienda kwenye harusi nawezaje ikaniongezea kipato. Kwa hiyo nimekaa nimeangalia ni audience ya namna gani. Kwenye kufikiri tu nimetoka na product zangu tatu. Sumu za Ndoa nimeandika hicho kitabu. Sababu 10 kwa nini mpende mama mkwe wako nimeandika. Kweli za mama mkwe. Kwa hiyo unaona kwenye kufikiri kuliko nizalishia vitu. Nimetoka kwenye kufikiri, nimezaa vitu vitatu. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pili ya namna ya kufikiri, hapo ndipo ambapo naishia. Mimi ni Harris Kapiga. Tembelea YouTube channel ya kwangu inaitwa Harris Kapiga. Subscribe, dondosha comment zako. Let's chat, let's exchange idea na tuweze kuendelea mengine. Na Mungu wa mbinguni na akubariki sana.